Nakupa siri.
I give you a secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Mungu wengine imetulinda mpaka hapa.
The grace of God have protected others like us up to here.
Lakini tumepitia mambo mengi ambayo Mungu anachokifanya.
What God does,
Wengine anakuzuia hata usipate fursa ambazo ungezipata,
others stops you not to get the opportunity that you could have ever get them, so that people may not see you quick.
ili watu wasije wakakuona haraka.
Yes.
Narudia.
I repeat.
Kuna wakati mwingine Mungu
There are other times God
anazuia usijulikane haraka, unafichwa kama Musa alivyofichwa.
is stopping not to be known quick. You are hidden like the way Moses was hidden.
Haleluya. Unalelewa kwenye nyumba ya ugeni
You are raised in the house of like the way Moses was raised.
kama Musa alivyolelewa, kana kwamba ni kitu kameokotwa mtoni tu.
It's like a person who is picked from the river, but there is a map that is hidden in him.
Lakini kuna ramani imefichwa ndani yako. Hata Musa ukisoma habari zake,
Even when you read about Moses,
Bible inasema alipokuwa mtu mzima, ramani ikaanza kutaka kufanya kazi, akaanza kutoka kuangalia ndugu zake.
the Bible says when he became an adult, the map began to like to work. He began to go out and look after him.
Amezaliwa ili awaokoe, lakini anaishi mahali ambapo sio sawa.
He was born to save them, but he's living in the place that is not right.
Hawezi akaanza ramani akiwa pale.
He cannot begin the map while he was there.
Kabla ya Musa kuzaliwa,
Before the birth of Moses, Pharaoh already ordered
Farao ameshaamuru kila mwanaume anayezaliwa afe.
every man that is born to die.
Kwa nini sio mwanamke?
Why not a woman?
Kwa sababu ramani anaiona, lakini hajui iko kwa nani.
Because the map that is seen, but he doesn't know where.
Anajua ni mwanaume atakuja.
He knows that is the man.